Tufanye zoezi letu mara moja kabla tujaendelea na hili movie letu la kutisha. Naomba kwanza tujuane hapo kwenye comment section. Niambie unaangalia hii recap ukiwa nchi gani na sehemu gani ili tufahamiane. Baada ya kufanya hilo zoezi, sasa tuende kazi. Ngoma yetu inaanzia kwa huyu mrembo anaitwa Maggie. Kibongobongo ndo anaitwa akina Maggie, Magdalena. Anaishi na mume wake ambaye anaitwa Raymond. Maggie alikuwa akiongea na ndugu zake hapa. Sasa kulikuwa na harusi ambayo alipewa mwaliko, lakini akawa anasema kwamba sijisikii vizuri, nahisi kama nina malaria, kwa hiyo siwezi kuhudhuria kwenye harusi. Ray alikuwa akienda kazini. Kamuuliza Maggie kwamba mimi nidhani naona naenda kwenye harusi. Maggie akasema hapana, sijisikii vizuri. Lakini pia kule kuna Antiana. Anapenda kweli kuulizia kuhusu ujauzito. Kwa hiyo mimi sipendi maswali mengi. Ray akasema kwamba sasa inabidi tuje tuweke ujauzito humu kwenye tumbo lako ili tuepushe hayo maswali mengi, sio? Maggie akasema bwana, nakutakia kazi njema. Ray akawa ameondoka pale. Usiku Ray na Maggie wamemaliza mechi hapa. Jamaa anasema da, hii mechi. Maggie anasema ilikuwa fupi. Jamaa anasema ni fupi lakini hakufurahisha. Anahema kweli kweli. Akavuta shuka akalala. Maggie akabaki pale anasikitika vibaya. Raymond bwana waga amfikishi kileleni mwanamke wake. Anamwachia hamu kinyama. Maggie hana cha kufanya zaidi ya kusikitika. Jamaa ndo mume wake, atafanyaje sasa? Kumekucha asubuhi, Ray tayari kashajiandaa anaenda zake kazini. Akamwaga Maggie hapa. Lakini Maggie anaonekana hana furaha kabisa. Mume wake akamuuliza vipi, uko sawa? Maggie akasema ya nipo sawa. Jamaa akamkisi pale akachapa mwendo. Maggie anajishughulisha na biashara ya kuuza nguo. Ana rafiki yake anaitwa Isaken. Akawa amekuja hapa akamsifia kweli kweli kwamba duka lake limekuwa kubwa. Maggie akasema alipewa mtaji na mume wake hata bila kumuomba. Wakiwa hapo anapiga piga story, Isaken akamuona Maggie kama hayuko sawa. Akamuuliza Maggie, uko sawa kweli? Au kuna kitu nyumbani hakipo sawa? Wewe na mume wako mko sawa? Mume wako anakupenda kama ambavyo unamsifia kweli? Au kuna vitu haviko sawa? Maggie akasema Isakeni, hapana bwana, mimi niko sawa. Wala mume wangu hahusiani na chochote hapa, mimi niko sawa kabisa. Isakeni akaendelea kukomaa akasema, Maggie acha uongo. Au mume wako hakuridhishi kitandani ndio maana kila siku anakupatia mapesa mengi mengi ya kuendelea kupanua biashara yako nini? Maggie akasema hapana Isakeni, usiende huko. Mimi niko sawa bwana, vipi? Maggie akamkataa kabisa Isakeni, lakini Isakeni alikuwa amepiga kwenye mshono. Huyo Maggie bwana haridhishwi na mume wake. Labda ndio maana mchizi anampa kila siku mapesa ya kupanua biashara yake bila hata kuombwa. Baadaye nyumbani, Ray anamuuliza Maggie hapa kwamba vipi kuhusu biashara? Maggie anasema da, biashara ngumu kweli kweli, huwezi amini. Ray akasema kwamba kuna binamu yangu anaitwa William anakuja hapa nyumbani. Jamaa waga anajishughulisha na mambo ya marketing. So nadhani akija pia atakusaidia katika biashara yako. Maggie akasema lakini hukuniambia mapema kwamba kuna mgeni ambaye atakuja hapa nyumbani tuishi wote. Ray akasema kama hautolizia nitamwambia afikie sehemu nyingine, lakini alikuwa ameniomba afikie hapa, ndio maana nikakushirikisha. Maggie akasema okay, hakuna shida, mwambie aje. Usiku mida saa 6 saa 7 jamaa bado yuko anachapa kazi. Maggie amemsubiria kitandani mpaka ameamua amfuate. Kamwambia Ray, tayari usiku umeingia, twende tukalale. Jamaa akasema ya niko nakuja. Kamwambia bwana, mimi niko kitandani na kusubiria. Jamaa akasema hakuna shida, nakuja. Mrembo akawa ameondoka pale. Mchizi anasema bado anafanya kazi. Kesho yake mchizi ametoka kazini, kamkuta Maggie yuko kitofauti kinyama, kaandaa mashampeni. Maggie akamdaka mchizi akamweka kwenye sofa, akamwambia leo baby anataka tuenjoy usiku huu. Kuna simu pale kazini, jamaa akapokea, Maggie akampokonya simu akakata. Kamwambia baby achana na kazi, nataka tu concentrate hapa. Sasa mchizi akasema okay sawa. Kuna kikao hivi cha online na naomba kidogo nafasi nikakifanye chapo, alafu nitarudi tuje tuendelee. Jamaa bwana akawa ameondoka pale. Aise, Maggie ile kitu ilimkata vibaya. Baadaye Maggie anaenda chumbani anamkuta chizi kashalala kitambo. Azifu kwamba yani hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea kati yake na Maggie. Lakini Maggie hakujali hilo. Akapanda kitandani akaanza kumshikashika mchizi, anamwambia nimekumisi baby na nini. Jamaa kuamka, anaamka na simu yake anasema da, kuna kitu bado nilikuwa sijakiweka sawa hapa. Maggie ikabidi tu aachane na mchizi kwa sababu amejaribu kila mbinu, lakini jamaa anakupa, anasingizia majukumu, hataki kupiga show. Kesho yake binamu yake Ray William akawa amekuja nyumbani, akakaribishwa pale na nini, wako hapo wanapata chakula kwa pamoja. Baadaye tunaoneshwa Ray yuko anakunywa dawa. Sasa sijui ni dawa za nini hizi, anajiboost au vipi? Jamaa anakunywa kwa kujificha ficha sana. Maggie akawa amekuja hapa, jamaa akazificha zile dawa chapu. Maggie akamwambia kumbe huko huko mimi nilikuwa nakutafuta bwana. Jamaa akasema ya niko hapa, niko safi. Kesho yake William alikuwa anatafuta kazi kwenye kampuni moja hivi. Sasa kwenye interview wamefaulu wawili, akiwemo William. Bosi yuko hapa anawapongeza na nini, anawaambia kwamba utendaji wenu wa kazi ndio utakaowafanya mbaki hapa. Baadaye William akiwa hapa anasubiria usafiri aende zake nyumbani, akawa amekuja huyu mdada. Huyu kakake alisomaga na William. Sasa huyu mdada anamfahamu pia William. Wakakumbushana pale, William akawa amemkumbuka pia. William huyo mdada anamuita D. Basi bwana wakaondoka wote pale kwenda kutumia gari ya huyo mdada kuelekea nyumbani.
William alipofika nyumbani, Ray akamwambia kwamba bwana, mimi leo natoka out na mke wangu, vipi tunaenda tukaungana wote? William akasema hapana, nyie nendeni tu, mimi niko sawa. Basi bwana Ray na mke wake wakawa wameondoka pale. William anamcheki shemeji yake shepu lake kwa jicho la matamanio kinyama. Jamaa malaya malaya sana huyo anaonekana. Kesho yake Maggie yuko hapa, kuna kitu kinamchanganya kweli kweli kwenye kompyuta yake. Sasa William alikuwa anaenda kazini, akamwambia vipi? Kamwelezea pale bwana, kuna hiki na hiki kinanichanganya. Jamaa akasema naweza kukusaidia. Maggie akasema ya. Jamaa akakaa pale kumsaidia mrembo. Basi bwana, baadaye Maggie akamchukua William akampeleka mpaka kazini kwake. Baada ya kufika, William akamshukuru shemeji yake kwa usafiri, kisha akamtakia siku njema. Maggie akashukuru, jamaa akashuka pale. William akakutana na huyo mshikaji wake akamuuliza vipi, nani huyo ndugu yangu? William akasema huyo shemeji yangu bwana, familia. Jamaa akasema shemeji yako kweli? Maana wewe naye ueleweki. Usiku Maggie anaingia chumbani, anamkuta Ray kashalala kitambo. Maggie anajaribu kumwamsha mchizi, lakini jamaa anasema amechoka sana, anaomba aachwe apumzike. Maggie ilimkata kinyama ile kitu. Ni ana hamu vibaya mtoto wa kike. Lakini mume wake ndo huyo hapo apeleki moto. Tafanyaje sasa mtoto wa kike? Akona hata kitanda ni hakifai yani. Ikabidi tu amke pale aende zake sabreni. Kufika anamkuta William yuko hapa anapiga push-up kweli kweli. Alafu jamaa aliko kifua wazi anamwambia vipi shemeji? Ah, mrembo tu baada ya kumuona mchizi unajua aliweweseka. Basi bwana akashuka akasema sijisikie usingizi, so nimeona nije hapa niangalie TV na nipate pia wine. William akasema basi sawa. Jamaa akachukua nguo yake akaenda zake chumbani. Sasa kipindi anaondoka pale wote wakawa wanaangaliana kwa kuibiana. Kila mmoja anamtazama mwenzake kwa jicho la wizi. Palipokucha asubuhi, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Maggie. Sasa Ray alikuwa amesahau kabisa. Maggie akamwambia vipi? Leo ni siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Ray akasema oh, nilikuwa nimesahau kabisa, happy birthday. Maggie akasema nataka unifanyie kitu special, nataka tutoke twende sehemu tukaenjoy. Jamaa akasema hapana, leo nimebanana sana, nina safari ya kwenda Abuja ya kikazi. Maggie akasema kwa vile leo ni siku muhimu kwangu, naomba uahirishe hiyo safari upange siku nyingine. Jamaa akasema haiwezekani, kwa sababu mtu ambaye naenda kuonana naye ametoka Marekani, nikiahirisha nitakuwa nimemdisappoint sana. Kama ni pesa nitakuachia, utafanya kila kitu unachokihitaji. Maggie akasema sihitaji mimi pesa, nahitaji uwepo wako na kuhitaji wewe. Jamaa bwana akakaza akamwambia ndo hivyo, nina safari ya kikazi, nikirudi takuja tufanye kila kitu unachokitaka. Jamaa akawa ameondoka pale. Baadaye Maggie akiwa kazini kwake akaletewa maua hapa na msaidizi. Akauliza ametoka kwa nani haya? Msaidizi akasema hata sijui. Da, Maggie akiyapokea pale akafurahi kweli kweli. Usiku Maggie akiwa nyumbani, William akaingia hapa na champagne, akamtakia Maggie happy birthday. Maggie alishangaa kweli kweli akamwambia, sijawahi kukwambia leo ni siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Jamaa akasema ndio, lakini nimeona umeposti kwenye Instagram yako. Maggie alishangaa akamuuliza, umenifollow kwenye Instagram yangu? Jamaa akasema sio Instagram tu, nimekufollow kwenye mitandao yako yote ya kijamii. Maggie alishangaa kweli kweli. Jamaa bwana akampatia pale champagne akamwambia nimekuletea kwa ajili ya birthday yako. Maggie alifurahi kweli kweli. Maggie akafungua ile champagne akainywa kwa uchungu kweli kweli. William akamuuliza uko sawa? Maggie akaongea chochote akamwambia naomba tunywe wote hii champagne. Baada ya muda tunaonyeshwa wote wako ndui wamelewa. Hapo ndipo Maggie akaanza kufunguka ise. Anasema najihisi mpweke, najihisi sifai, najihisi mimi si mwanamke ninayefaa kuwa na mtu. William akasema hapana, wewe ni mwanamke mzuri sana, hakuna mwanaume yoyote ambaye hatamani kuwa na wewe. Maggie akasema lakini sio kwa Ray. Wanaume wote wanaweza wakatamani kuwa na mimi lakini sio Ray. Akasema hivyo naamini kuwa Ray hajawahi hata kuniridhisha kitandani. Maggie akafunguka kwa William kila kitu, ukizingatia kalewa. Sasa kipindi Maggie anamuelezea William, William akawa anamkazia kweli kweli macho Maggie. Maggie bwana kuzingatia pia kalewa, akajikuta bwana akamkisi William aise. Lakini Maggie pale pale akashtuka akasema hapana, hili ni kosa, tunakosea. William akasema hapana, uko sawa, hata hujakosea. Maggie akanyanyuka pale akamtakia mchizi usiku mwema. Mchizi akabaki pale anaendelea kupiga champagne. Palipokucha asubuhi, Ray ndo anarudi kutoka safarini. Akamkuta Maggie yuko hapa ndo anatoka anaenda kazini. Ray akasema naomba unisamehe sana Maggie, jana sikurudi, naomba unisamehe sana. Kila kitu naomba tufanye leo. Maggie akasema hapana, birthday yangu ilikuwa ni jana. Mimi nilikuhitaji wewe tu uwepo wako, lakini ulikataa kata kata. Sasa naomba mimi uniache niende kazini. Ray akajaribu kumbembeleza pale mtoto wa kike, lakini Maggie akagoma kabisa. Akachapa mwendo kwenda kazini. Baadaye Maggie akiwa nyumbani akakutana na William hapa. Sasa William akamuuliza Maggie kwamba mbona siku hizi unanikwepa? Maggie, toka siku ile umenikisi, mimi akilini mwangu hunitoki Maggie. Maggie akasema naomba ufute chochote unachowaza kuhusu mimi akilini mwako. Tambua mimi ni mke wa kakako, binamu yako.
Naomba uheshimu hilo. Kisha Mage akaondoka pale. Jamaa ile kitu ilimpiga kinyama. Alidhani mtu wa kike kajaa, kumbe wala. Kesho yake mchizi akiwa anaenda kazini yuko na D hapa. D anampigisha story lakini jamaa kimya. Anaonekana hayuko sawa kabisa. Akapigiwa simu na Ray akaambiwa kwamba mke wangu amenipigia simu, gari yake imemharibikia, so tafadhali nenda kaicheke alafu ipeleke kwa fundi. Jamaa akasema hakuna shida. Huku dukani kwa Mage yuko na rafiki yake hapa. William akawa ameingia pale. Mage alishangaa kweli kweli. Kamuuliza vipi? William akasema nimetumwa hapa na Ray kwamba gari yako imeharibika nije nipeleke kwa fundi. Sasa rafiki yake Mage baada ya kumuona Willy, alishua pose ise, akatokea kumtamani kinyama. Sasa akawa anamuuliza Mage kwamba nani huyo? Mage akasema shemeji yangu huyo, kwani vipi? Maana mimi sijapenda ulivyokuwa ukimwangalia angalia hapa. Isakeni akasema kwani mimi ni vibaya kumpenda shemeji yako? Basi bwana Isakeni akawa anaondoka pale. Akamsogelea kinyama William akamwambia goodbye handsome. Mage mwenyewe akabaki anashangaa pale. Basi bwana William na Mage wakawa wameingia ofisini. William akamuuliza Mage kwamba mbona kama umeumia matendo ya rafiki yako kwangu? Mage akasema mimi niumia kwa lipi? Kwa kipi labda? William akamuuliza una uhakika Mage baada ya ile kisa hakuna chochote unachowaza moyoni mwako kuhusu mimi? Mage akasema ndiyo, tena 100%. Mchizi akasema basi sawa, mimi naondoka. Mage akasema ondoka na zawadi yako, mimi sitaki. Mchizi bwana akaichukua pale zawadi yake alikuwa amemletea Mage akaondoka nayo. Kesho yake William na Isakeni wakakutana hapa. Walikuwa kwenye mishemishe mjini. Isakeni akamuuliza William unaelekea wapi? William akasema naelekea dukani kwa Mage, gari yake imeharibika naenda kuifuata niipeleke kwa fundi. Isakeni akasema na mimi naelekea huko huko. Basi wakaambatana wote kwenda huko. Walipofika hapa kwa Mage, Mage alishangaa kweli kweli kuona Isakeni na Willy. Akauliza vipi nyie? Wakasema tumekutana huko mjini na wote tulikuwa tunakuja hapa so tukaambatana wote. Lakini Mage akashtuka kweli kweli kuona William na Isakeni aisee. Kesho yake Mage na Isakeni wako hapa. Sasa Mage akawa anamuongelesha Isakeni lakini Isakeni akawa anaonekana yuko busy kweli kweli anachati. Mage akampokonya ile simu Isakeni kuangalia Isakeni anachati na William aisee. Isakeni akamsifia kweli kweli William kwamba ni mcheshi mpole yuko safi sana yani. Mage akasema Isakeni, shemeji yangu sio kama mdoli kwamba ni wa kuchezewa na mtu yoyote yule. Isakeni akasema oh, kwa unamaanisha kwamba nikiwa naye ndo hatutoachana kamwe, si ndivyo? Maana mimi nina uhakika sitamchezea kabisa. Mage akujibu kitu akaondoka pale. Isakeni akaendelea kuchati na William. Sasa Mage akamwijia haya mawazo, anajiona kama yuko jikoni alafu William akatokea hapa. Mage akavunja ukimya kwa William akamwambia kwamba hata mimi kweli toka siku ile tumekisi sijakutoa akilini mwangu. William bwana akamshika mtoto wa kike akamnyanyua akamweka pale jikoni akaanza kumchapa makisi pale. Mage alishtuka kweli kweli, hayo alikuwa ni mawazo aisee. Mage kumbe bwana moyoni mwake pia kumbe William yupo. Japo ndo hivyo anajitahidi kweli kweli kila siku kumkataa, lakini kumbe mwamba yupo moyoni mwake. Usiku William anarudi nyumbani anamkuta Mage hapa. Mage akafoka kweli kweli, ulikuwa wapi wewe? Mpaka usiku huu ulikuwa na wanawake wako huko? Mage akasema halafu wewe hivyo ulikosa wanawake wote mpaka ukaamua utoke na rafiki yangu? William bwana akamsogelea Mage akamwambia hivyo wewe unanipenda eh? Unaonekana una wivu sana na mimi. Chizi bwana akamkisi mtoto wa kike, mtoto wa kike naye akajaa makisi tu. Jamaa likabeba likapeleka chumbani kwake, likavua shati chap chap, mtoto wa kike akafungua mkanda wakalala pale kitandani makisi tu. Babaki. Sasa huku kwa Ray, Ray anashtuka mke wake hayupo kitandani. Jamaa bwana akanyanyuka kwenda kumcheki mke wake. Huku Mage ni kama machala akamcheza. Akamstopisha William, akamwambia hapana, hii sio sawa, mume wangu atanikuta hapa. Akakimbia kutoka mle ndani kwa William, akamwacha mchizi huko pale anaugulia vibaya. Mzigo ulikuwa umenyanyuka balaa, alafu ndio hivyo mtoto wa kike kachomoa. Mage anatoka tu hivi kwa William, Ray huyo hapa. Akamuuliza vipi, ulikuwa umefuata nini? Akasema William alikuwa amekuja amelewa sana, kwa hivyo nilikuwa nimemsaidia kumuingiza ndani kwake na kuhakikisha yuko sawa. Ray akasema oh, basi sawa, tuenze tukalale. Wakaenda kulala. Kesho yake usiku kama kawaida, usiku uliopita mechi ya Mage na William ilishindikana. Sasa leo Mage bwana akamtoroka mchizi. Mchizi huko hoi kalala. Mtoto wa kike akanyata mpaka chumbani kwa William, akazama ndani. Mage anaonekana hayuko sawa kabisa. Yaani ni kitu tu ambacho anakifanya kwa sababu ndo hivyo hana namna, lakini inaonekana hakipendi. William sasa kwani anajali, akamkisi pale mtoto akamvuta kitandani akachapa mzigo. Kumekucha asubuhi, Mage bwana yuko na safari, anaenda kwa mama yake. Basi bwana akamwaga pale mume wake na nini, mume wake akamtakia safari njema, Mage akaondoka pale. Kumbe bwana ule ulikuwa ni mchongo. Mage hana safari ya kwa mama yake wala nini. Akampitia William kazini kwake, wakaondoka wote kwenda kuchapana vizuri. Yaani wameamua watengeneza safari watoke pale nyumbani wakachapana vizuri. Huku Ray kaenda hospitali.
Jamaa bwana kumbe anaumwa aisee. Daktari anamwambia kwamba hali yako ya moyo ni mbaya sana, hivyo nazingatia kunywa dawa zako vizuri. Ray akasema ndiyo, natumia dawa zangu vizuri kabisa. Daktari akamwambia sasa mimi nadhani ni wakati sahihi wa wewe kumwambia mke wako ukweli. Ray akasema hapana, mimi sidhani kama ni wakati sahihi wa kumwambia. Huku William na Mage wako wanaenjoy penzi lao. Sasa kipindi hawa wanaenjoy, jamaa bwana huko mchiza kawa anaweweseka, moyo unamuuma hatari. Yaani ni kama hisia zikawa zinampa kitu fulani. Moyo wake ukawa unauma sana leo usiku. Mpaka jamaa akampigia daktari. Daktari akamuuliza umekunywa dawa? Jamaa akasema ndio nimekunywa, moyo wangu unauma sana. Yaani jamaa aliteseka kinyama huku mzigo wa mke wake unapigwa isee. Baada kama ya siku mbili Mage akarudi nyumbani. William yuko hapa anajifanya hawajuani kabisa na Mage. Jamaa mnafiki, ana roho mbaya sana huyu. Usiku Mage bwana katika kufungua fungua makabati sakaziona zile dawa za Ray, kashangaa hizi dawa za nini? Akaingia mtandaoni kuangalia, anakuta ni dawa za moyo aisee. Mage alishtuka vibaya. Huku William akawa anamtumia meseji Mage, lakini Mage hajibu. Jamaa bwana ikabidi aende akamcheki mtoto wa kike kawaje, mbona hajibu meseji? Sasa mchizi anagonga mlango, lakini Mage yuko ndani kimya, ana mawazo kinyaa. Baada ya kugundua kuwa mume wake ni mgonjwa wa moyo aisee, alafu alikuwa amemficha, hajawahi kumwambia. Sasa Mage akatoka nje akamwambia William kwamba hivi wewe huwezi kuniona kuwa siko sawa uniache? William akasema kwa nini kinaendelea? Mage akasema sikia nikwambie, najihisi mchafu, sifai, mimi ni mpumbavu, msaliti. William, naomba kile tulichokianzisha mimi na wewe kiishie hapa leo sasa hivi. William akasema hapana, mimi sio sexy toy lako la kunichezea na kunitupa utakavyo. Mage akasema William, kaka yako, mume wangu, binamu yako wewe ni mgonjwa wa moyo. Najihisi ni mpumbavu kumsaliti mtu ambaye alikuwa na tatizo. Kwa hivyo naomba kila ambacho kipo kati yangu na wewe kiishie hapa leo sasa hivi. Kisha mrembo akaondoka pale. Aisee, ile kitu ilimpiga Willy. Jamaa alikuwa ametokea kuvutiwa kinyama na mtoto wa kike bila kujali kabisa kuwa ni shemeji yake aisee. Baadaye usiku Mage leo akamkuta jamaa anapiga zile dawa. Akamuuliza unakunywa dawa za nini hizo? Jamaa akasema ah, hizi ni dawa za kuondoa stress. Mage akasema oh, yeye tayari kashaujua ukweli, lakini mume wake anamficha. Mage naye hakutaka kuweka wazi, akanyamaza akalala. Kesho yake Mage ametoka kazini akakuta William na Dee wako hapa. Sasa akamwambia William kwamba mbona hujamkaribisha mgeni ndani? Dee akasema ah, nilikuwa nimemletea huyu kitu mara moja cha kiofisi narudi. Mage bwana akawa ameingia ndani. Dee akawa ameondoka pale. William akaingia ndani pia. Mage akamwambia William kwamba ni msichana mzuri, anafaa kabisa kuwa na wewe. William bwana akamsogelea Mage akamwambia hivi wewe shida yako nini? Jamaa bwana akamsogezea lips mtoto wa kike akazidaka. Kumbe bwana Dee alikuwa hajafika mbali, saka wakuta. Dee alishangaa kweli kweli. Akasema ah, samahani jamani, kuna kitu nilisahau kukwambia Willy, kesho bosi amesema anataka kuonana na wewe, kisha akaondoka pale. Da, Willy bwana akamkimbilia Dee akamwambia Dee, sio kama ambavyo umedhani. Dee akasema huyo si shemeji yako wewe, mke wa binamu yako? Willy akasema ndiyo, na yani hakuna chochote kati yetu. Kilichokuwa tunakifanya pale ulikuwa ni utani tu wa kawaida ambao waga tunafanya watu wote kwenye familia yetu. Tafadhali usiende kumwambia mtu yoyote yule. Dee akawa ameondoka pale. Mchizi aliporudi ndani, Mage akamlaumu kweli kweli, unaona? Jamaa akasema hapana, usiwe na wasiwasi, amenipromise kwamba hatoenda kumwambia mtu yoyote yule. Sasa Mage akawa ameenda chumbani kwake. William bwana akamfuata Mage huko huko chumbani. Mage akalaumu kweli kweli, hivi una akili timamu kweli? Yaani unakujaje chumbani kwangu na mume wangu ukikutwa humu? Mchizi bwana akamwambia Mage, sikiza, nakupenda sana Mage, sitaki nikupoteze kwa namna yoyote ile. Wakati Mage na Willy wako chumbani kwa Raymond, sangapi Raymond bwana asifika hapa nyumbani? Jamaa bwana sakanyoka mpaka chumbani kwake, kufika anamkuta mke wake na binamu yake wako kwenye penzi zito. Baadaye tunaonyeshwa Raymond yuko hapa anamfokea mke wake kinyama. Willy sijui aliondokaje humo ndani aisee. Mimi angekufa mtu. Sina gautani kabisa na mke wangu. Basi bwana jamaa akafoka kweli kweli pale. Sasa ukizingatia jamaa ni mgonjwa wa moyo, akawa ametonesha kidonda aisee. Hali ikabadilika ghafla, akadondoka chini, wakampeleka hospitali. Kufika hospitali sasa, kwa ule mshtuko pia ukizingatia jamaa alikuwa ameumwa moyo kwa muda mrefu, jamaa hakuweza kumake it aisee, akakata moto. Mage alilia kinyama, alipagawa vibaya kwa sababu yeye ndo anajiona ni muuaji, yeye ndo kamuua mume wake aisee. Sasa aliporudi nyumbani, William akawa anajaribu kumbembeleza hapa, Mage hataki hata ashikwe na William. Yaani unaona huyu ndo sababu, huyu mpumbavu huyu. Akalia kweli kweli pale. Na huo ndo unakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Her Desire.
Na hapa mwishoni tunaambiwa kwamba Margaret alihamia United States kuanza maisha mapya baada ya kumzika mume wake. Sasa sijui alikwenda na Will au alikwenda peke yake. Wewe unahisi vipi? Alikwenda na Will au peke yake? Hebu niambie hapo kwenye comment section.